Katikati anaitwa Rama almaarufu Mkweyatayo, kambi ya msikitini watu wanamfahamu. Huyu ndio mwenyekiti wa umoja wote wa watu wa Kwashemshi. Anayefuata ni bwana Mahimbo almaarufu Mkongo. Huyu ndio katibu, ni ndio makamu mwenyekiti. Anayefuata kule mwisho ni bwana Rajabu Awazi. Huyu ni mjumbe kama mimi nilivyokuwa mjumbe na bwana Jamari na kama wengine walivyokuwa wajumbe. Katibu ana makamu wake katibu ambaye ni bwana Jafari Kiza. Kwa hiyo hawa ndio viongozi wetu na nitaomba itifaki izingatiwe. Linalofuata sasa hivi, lengo ni nini? Chanzo, sababu ya kuanzisha umoja huu ni nini? Hii tutakuwa tunairudia rudia kila wakati, ili mwisho wa siku likitokea kwako na wewe hujashiriki au humo, usije ukalaumu. Nimkaribishe Bwana Haji almaarufu Hassan.
Kwashemshi tumekubaliana kila tunapoanza kikao katika huu umoja wetu hapa tuzungumzie hili lengo au sababu za kuanzisha huu umoja, sababu kila siku zinakuja sura mpya na wengi wanakuja hawajui makusudio ni nini. Lengo la kuanzisha huu umoja huu, tumeshaanzisha umoja nyingi zilizopita nyuma. Nitachukulia mfano kwa upande wetu wa Kibusi, kama vikundi kama vitatu tumeanzisha, mara tatu tumeshindwa. Tumeanza mara ya kwanza tumeshindwa, mara ya pili tumeshindwa, mara ya pili imefika mara tatu mpaka tumefika tumenunua hadi shamba tumekubaliana mpaka leo lipo, lakini sasa tumeshindwa kwaje? Tumeua, kumebakia shamba tu. Sasa tukakaa chini, jamani, vikundi vinatushinda tunafanyaje? Ndio wakatokea watu, baadhi ya watu wakatoa mawazo ambayo kwamba tukaona kwamba tujaribu kutafuta rasilimali watu, maana kinachosumbua sisi kwenye masuala ya michango waga yanatusumbuaga sana kwenye kutoa nini michango. Tukasema tuanzishe utaratibu mpya ambao sio kumchangisha mtu hela kwamba kwa wiki au kwa mwezi. Tufanye nini? Tutafute rasilimali watu, kwa maana tupate watu kwa wingi. Tukishawapata watu kwa wingi, tuwe na utaratibu ambao sidhani kama kuna vikundi vingine wanaofanya au ni sisi ndo tumeanzisha utaratibu huu, kwamba ina maana hivi tukishapata rasilimali ya watu, tukishakuwa wengi, kwa maana sasa itakapotokea jambo tatizo lolote kama ni msiba, kutokana na wingi wetu tuliokuwa nao, kwamba mtu akae na hela yake, ina maana tutahitaji hela ya mtu tukae nayo mfukoni, ila tunataka kila mmoja akae na hela yake, ila atakaposikia mbiu bwana limetokea kwa fulani, ndio tutahitaji hela yake ambayo tulikubaliana katika kikao kilichopita cha juzi kwamba kila mmoja anatoa shilingi ngapi? 10,000. Lakini hatumlazimishi, tunataka mtu aingie mtu kwa hiari yake, sio kumlazimisha mtu. Yaani ni kwa hiari yake mtu mwenyewe anaona kwamba utaratibu huu unafaa kwangu mimi niingie, basi aingie. Mwingine labda aseme kwamba fulani bwana ameenda, ngoja mimi niende, nikaona ingia kwa hiari yako mwenyewe. Kwa utaratibu kwamba sisi tunakaa na hela yako, ila utakaposikia mbiu kwamba jamani limetokea kwa fulani, tutahitaji hela yako ambayo tumekubaliana kiwango ni shilingi ngapi? 10,000. Hamna mchango wa wiki wala wa mwezi. Kwa hiyo tumeanzisha utaratibu huo. Nadhani tunawafahamisha kwa wale ambao hawajatokea vikao vya nyuma vilivyotokea. Kwa hiyo utaratibu tuliopanga ni huo, kaa na hela yako, ila itakapotokea tatizo tutahitaji nini? Tutahitaji hela yako. Sasa tutaitiwa tusikilize ajenda inayofuata.
Samahani kidogo, nataka kuuliza swali moja. Katika nadhani kikao hiki kimeanzisha mimi wiki ya pili mimi sijaja hapa. Hii ni mara ya kwanza nasikia ajenda hii ambayo inazungumzwa. Pamoja ajenda ya kwanza ambayo mmekaa nyinyi wenyewe au sio bwana? Bila kweli mmekaa kuchaguana viongozi. Sawa, ni kweli. Na jukumu la kuwa hela ambayo akae na mtu na hela yake au sio bwana? Ni kweli, ni sahihi. Lakini na swali moja nataka niulize.
Samahani, jina lako kwanza kiongozi.
Jina langu naitwa Karimu Ramadhani.
Endelea.
Sababu ya msingi hiyo ambayo kukaa na mtu na hela yake, kwa mawazo yangu mimi, kwa upeo wangu mimi, itakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Asipokuwa mtu siku mtu ambao siku inatokea inaweza kuwa hana hata 100. Unaelewa? Hiyo mbiu ndio za wazee zamani kweli, kwenda kwa mtu ilikuwa tokea wazee babu zetu hapo wanafanya mambo kama hayo. Likimkuta mtu wote wanakimbilia. Umeelewa? Wanaenda kumsaidia ndugu yao, au sio bwana? Lakini kwa binadamu wa sasa hivi tulipo hapa, au sio bwana? Hapa tuko ugenini.
Au sio kama wamishoni. Hapa wengine wana kazi, wengine kazi hawana. Unaelewa? Mimi hoja yangu ya msingi, kama huu mchango hivyo, mchango lazima uwepo kutokana nini? Sio kama vikundi vya mwanzo kweli vimeanzishwa na watu kweli shati wadimu sana katika vikundi vya kwanza, au sio bwana? Lakini vikundi hiki, au sio bwana? Takiwa kikae na ajenda moja ambayo ya sahihi. Mchango unakusanywa ili uende sehemu husika. Unaelewa? Ukisema ambao akaa kila mtu ana hela yake. Leo hii wewe una hela, kesho umetokea huna hata 100. Je, utakuwepo katika kundi? Siku nyingine ukipata utakusaidiwa?
Sawa.
Unaelewa? Ajenda yangu ndio hiyo.
Washemshi, mimi niliongea kwa sababu kwanza tulichelewa, muda umeenda, kwa hiyo nilikuwa naongea kimkato mkato kukatisha. Yaani sababu ya kukataa kuchangisha hela, hivi vikundi vyote tunakwambia vimekufa hivi. Zilikuwa zinakuja lawama kwamba viongozi msio wanakula hela, na kweli watu walikuwa wanaliwa hela. Sasa lawama hizi zikasababisha hadi kwenye vikundi watu wakawa wanachomoka mmoja mmoja. Umeona watu wanachomoka mmoja mmoja kwa sababu hela zinafanyaje? Zinaliwa. Umenisikia sasa? Unasikiza kila unasikia?
Nakusikia vizuri. Nakusikia vizuri.
Kwamba hela zinafanyaje? Zinaliwa. Sisi tulikataa kutokana na hela za watu ili kuepusha kelele kama zile zilizotokea kwenye vikundi vile kwamba hela zinaliwa. Mimi tuwezi nakwambia hapa tulichangisha hela mpaka tunanunua mpaka shamba. Na ninapokuambia tuna hela hizo kwenye kikundi chetu, watu walikopeshana wenyewe kwa wenyewe, lakini tunaacha kama yalivyo, tunakuwa isije mingine.
Sawa, nasimama tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo kauli moja, au sio bwana?
Sikiza, malizia, ngoja malizia kwanza.
Haya, malizia.
Sasa tumetengeneza utaratibu huu baada ya kuona utaratibu wa mwanzo watu tumeshindwa kwenda nao. Umeshaelewa?
Na unaruhusu niongee tena?
Kwa hiyo tulikataa utaratibu huu sababu tumeona ulikuwa unaleta nini matatizo, kwa tuweke utaratibu huu mpya ambao tutakwenda nao, huenda watu wakawa wa mwanzo wakauelewa.
Maliza.
Ndio maana tukakaa na utaratibu huo.